Karibu mtazamaji wa Vuma Online TV. Leo tunavuma mpaka jiji la Dar es Salaam, Tanzania. Mwandaji wa makala hii ni Daniel Nicholas na msomaji wako ni Musa Timan. Bila shaka nikupeleke katika historia kidogo. Jiji la Dar es Salaam lilianza kama kijiji kidogo tu cha wavuvi kilichojulikana kwa jina la Mzizima. Kijiji hicho kilianzishwa na Wabalawa ambao walichanganyikana na Wazaramo kuelekea kwenye maeneo ya bara la Afrika Mashariki. Ujenzi wa makao ya Sultan pamoja na bandari ulianza rasmi mwaka 1865 katika eneo la kijiji cha Mzizima. Ujenzi huo ulikamilika mwaka 1866 na Sultan Majid bin Said kuhamia Dar es Salaam. Mara baada ya Sultan Majid bin Said kuhamia Dar es Salaam, mji ulianza kukua na uchumi wake kukua kwa kiasi kikubwa, japo kwa kipindi kifupi, ambapo Sultan Majid bin Said alifariki mwaka 1870. Mtazamaji wa Vuma Online TV, kufuatia kuanzishwa kwa koloni la Wajerumani Afrika Mashariki mwaka 1891, serikali ya kikoloni ya Kijerumani iliamua kuhamia makao makuu ya utawala wake katika Afrika Mashariki kutoka Bagamoyo na kuyaweka Dar es Salaam. Mara baada ya Wajerumani kushindwa na Waingereza katika vita vikuu ya kwanza ya dunia mwaka 1916, mji wa Dar es Salaam uliendelea kuwa makao makuu chini ya utawala wa koloni la Uingereza nchini Tanganyika hadi ilipojipatia uhuru wake mwaka 1961. Dar es Salaam iliendelea kuwa makao makuu ya Tanganyika huru na hatimaye kuwa makao makuu ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania hadi mwaka 1972, wakati ambapo serikali ilipoamua kuhamisha makao yake makuu mjini Dodoma. Jiji la Dar es Salaam liliendelea kubaki kuwa maarufu kwa kuwa jiji kuu na kitovu cha biashara nchini Tanzania kutokana na wingi wa watu na biashara mbalimbali zinazofanywa humo. Jiji la Dar es Salaam lilikuwa likiongozwa na halmashauri ya jiji hadi mwaka 1972, wakati ambapo serikali ilivunja serikali zote za mitaa nchini kutekeleza mfumo wa madaraka mikoani. Mnamo mwaka 1978 mamlaka za mji zilirejesha madaraka, ambapo halmashauri ya jiji la Dar es Salaam ilianza kufanya kazi tena. Historia inaonyesha kuwa kabla ya ukoloni walitawala machifu na wazee wa mila wakati wa utawala wa Wajerumani mwaka 1984 hadi mwaka 1917. Utawala wa kikoloni ulikuwa wa moja kwa moja zaidi maeneo ya mjini. Katika kipindi cha utawala wa Uingereza mwaka 1917 hadi mwaka 1961 kulikuwa na utawala wa kikabila. Mwaka 1953 sheria ya serikali za mitaa ilianza kufanya kazi na mwaka 1946 sheria ya mji zilianzishwa. Mwaka 1961 uliondolewa utawala wa machifu na kuanza mfumo wa pamoja wa serikali za mitaa. Mwaka 1972 serikali za mitaa ziliondolewa na kuanza utawala mijini, na mwaka 1982 sheria ya serikali za mitaa zilirejeshwa tena. Mwaka 1985 ulirejeshwa mfumo wa serikali za mitaa wa kudumu hadi mwaka 1995. Jiji la Dar es Salaam lina eneo la kilomita za miraba 1800 kutoka mkoa wa Pwani kwa takwimu za mwaka 1973, ikiwa na wilaya tatu ambazo ni Ilala, Kinondoni na Temeke. Mamlaka za serikali za mitaa za jiji la Dar es Salaam zilizopo sasa zilianzishwa mwaka 2000 baada ya kuvunjwa kwa tume ya jiji iliyokuwepo kufuatia kuvunjwa kwa serikali za mitaa mwaka 1996 kulikoendelea hadi mwishoni mwa mwaka 1999. Jiji la Dar es Salaam ndio jiji maarufu zaidi ambalo ndilo la kwanza kati ya majiji yote Tanzania. Umaarufu wake unakuja baada ya watu wengi kuhamia humo, uwepo wa bandari, bahari ya Hindi ambayo ipo tangu asili, pamoja na mzunguko wa biashara unaofanywa kila siku. Jiji hilo ndilo lililo na watu wengi zaidi kuliko majiji yote na mikoa yote Tanzania, na vilevile ni jiji linaloingiza mapato mengi kuliko majiji yote Tanzania na mikoa yote inayopatikana nchini Tanzania. Mwisho wa makala yetu siku ya leo. Makala hii inavuma mpaka katika jiji la Dar es Salaam lililopo nchini Tanzania. Mwandaji wa makala hii ni Daniel Nicholas na msimuliaji wa makala hii ni mimi Musa Timan. Mwisho wa makala hii ni mwendelezo wa makala nyingine. Hii ni Vuma Online TV. Asante.